Ishi, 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 furaha, furaha, furaha.
Mtazamaji wangu wa Mwamnyanyi4 Channel, nakukaribisha siku ya leo tuweze kujifunza topiki muhimu sana. Moja kati ya mambo ambayo yamekuwa yanawatesa watu kwenye maisha ya sasa hivi ni jambo la mahusiano. Na watu wengi wamekuwa wanajiuliza maswali kadhaa bila kupata majibu kwamba kwa nini mahusiano yamekuwa yanasumbua watu wengi. Haimaanishi kwamba kila mtu ambaye kwenye mahusiano anapitia changamoto, lakini wengi ambao wamekuwa kwenye mahusiano wanapitia changamoto, na wengine hawapendi kabisa kabisa kuyasikia masuala ya mahusiano. Hapa nazungumzia mahusiano ya kimapenzi, nazungumzia mahusiano ya ndoa, nazungumzia mahusiano yanayohusu mke na mume au mwanamke na mwanaume. Na sababu ya kuleta somo hili ni angalau watu waanze kujifunza namna gani ya kuenenda ndani ya mahusiano. Kwa wale ambao bado hawajaingia kwenye mahusiano, pia wajifunze kuweza kujua namna gani ya kufanya maamuzi sahihi ya kuingia kwenye mahusiano. Lakini watu wengi wamekuwa wanajiuliza tofauti kati ya kupenda na kutamani. Mambo haya yanatokeje? Vitu hivi vikoje? Kwa nini wengine wanaumizana sana kwenye mahusiano? Na kwa nini wengine hawaoni thamani ya wengine kwenye mahusiano? Sasa somo hili ambalo leo ninakufundisha linaitwa asilimia za upendo. Ndani ya asilimia za upendo kuna majibu yote ya maswali ambayo majibu mengi ya maswali ambayo umekuwa ukijiuliza. Endelea sasa kufuatana na mimi kwenye somo hili ambalo naamini litakuvusha. Kwa wewe ambaye umelia sana kwenye mahusiano, wewe ambaye upo kwenye mahusiano uko dilema, hujui uendelee au utoke, au wewe ambaye hivi ninavyoongea una enjoy mahusiano yako, basi waweze kuwa makini na kujua namna gani ambavyo unaweza kubaki salama kwenye aina hiyo ya mahusiano ambayo umekuwa nayo. Kwa sababu wote unaona wamelia au wale ambao wanayachukia mahusiano, hata wao walikuwa wanayapenda mwanzoni, lakini baadaye alipokuja kuwageuka ikawa ni changamoto. Lakini kwa wale ambao mko kwenye mahusiano ambao mnayafurahia, Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki na mbaki hivyo katika hiyo hali na muendelee kukaa salama katika hali hiyo, kwa sababu nje ya hapo ikitokea kinyume na hiyo furaha ambayo mko nayo sasa hivi, basi ujue kuna maumivu na mateso makali kwenye ili eneo la mahusiano. Na kukumbusha usiache kusubscribe, kucomment na kulike channel yangu hii ili tuendelee kuwa familia moja na tuweze kupata mafundisho mbalimbali yanaweza kutustawisha kwenye maisha yetu. Ukicomment hapo chini kwenye video hii na ukilike video hii, lakini pia ukisubscribe, maana yake umejihakikishia nafasi ya kwamba napotuma tu video basi unakuwa wa kwanza kuweza kuiona video hii. Sasa moja kwa moja tuanze somo letu la asilimia za upendo. Kwanza, kwa nini nimelita asilimia za upendo? Nataka kusaidia watu kuweza kujua dhana ya tafsiri ya upendo ni kitu gani. Kila mtu amekuwa anatafsiri upendo kwa kadiri ambavyo amekuwa anaona, na wengine wanatafsiri kwa sababu ya dhana ya hisia ambazo wamekuwa nazo. Lakini tafsiri ya upendo ni kitu gani? Watu wengi sana ukizungumza habari ya upendo wanapeleka moja kwa moja mawazo yao na fikra na hisia kwenye mambo chanya yanayohusu wao pamoja na wenza wao ambao wamekuwa nao kwenye mahusiano. Ukiwaambia mtu upendo, kitu cha kwanza kinachokuja akilini kwa haraka haraka ni furaha, raha, amani, vicheko, vitu chanya karibia vyote vinakuja kwenye akili ya mtu. Lakini je, ni kweli kwamba upendo unabebwa kwenye expression ya namna hiyo, kwenye hali hiyo ya muonekano, katika dhana hiyo ambayo inaweza kufikirika kwamba ni jambo chanya muda wote? Na kama je ni jambo chanya, kwa nini nafika kipindi ile nguvu ya uchanya inaleta maumivu makali kwa kiwango hiko ambacho watu wanakipitia? Hapa ndipo ambapo kwenye kiini cha hiki ambacho tunaanza kukizungumza. Sasa tafsiri ya upendo inafungwa kwenye namna ambavyo binadamu anaendesha maisha yake. Yaani kila binadamu kwenye maisha yetu anavyo vipaumbele ambavyo anavitumia. Kipaumbele cha kwanza cha binadamu ni kipaumbele cha kuwa hai. Mtu yeyote maishani mwake, kitu cha kwanza ambacho anakipigania ni kwanza kuwa hai. Then akishakuwa hai, mambo mengine yote yanaweza yakafata.
Ndio maana mtu anapougua anakimbia hospitalini, anaenda kutibiwa, mwingine anaenda kununua dawa, au mwingine anaenda anatafuta miti ambayo anaamini yeye kwa imani yake na dhana ya utamaduni wake kwamba inaweza ikamponya, na anatumia ili aweze kuwa salama, ili aweze kupona. Lakini kuna wengine wakijisikia kidogo tu tabu mwilini, wanajikuta wanatafuta msaada wa kuwa karibu na watu, kwa sababu wanajua hawahitaji kuwa kwenye hatari yoyote ambayo itaondoa maisha yao. Lakini kuna watu ambao pia wanakaa kwenye mazingira ambayo wanataka au tumekuwa tunakaa kwenye mazingira ambayo tunataka kukaa na watu kwa amani. Kwa nini tunataka kukaa na watu kwa amani? Kwa sababu tunafanya hivyo ili hao watu wasiturudishie revenge yoyote ambayo itakuja kuharibu maisha yetu. Kwa hiyo tunachopigania hapo, tunapigania uhai wetu. Watu tukisikia njaa au tukihisi njaa, moja kwa moja tunakimbilia kwenda kula chakula. Kwa nini tunaenda kula chakula? Ni kwa sababu tunataka kuendelea kuwa salama kiafya na kuhakikisha kwamba njaa haituondoi duniani. Lakini vile vile unaona mtu akichafuka, akikaa kwenye mazingira ambayo sio masafi, anaogopa atapata maambukizi mbalimbali yanayopitia kwenye integumentary system, kwa maana ya mfumo wake wa ngozi au maeneo mengine ambayo yana contamination, iwe ni ya maji au kitu kingine chochote kile. Anaondoka kwenye hayo mazingira au anaenda kujisafisha ili aendelee kubaki salama, ili hayo mazingira au hiyo hali au hivyo vitu visiweze kumdhuru. Kwa nini anafanya hivyo? Ni kwa sababu anajipenda. Yaani haya yote ambayo tunayafanya ni kwa sababu tunajipenda na tunatakiwa tuendelee kuwa hai. So ukizungumza upendo, tafsiri ya kwanza ya upendo ni uhai kamili. Mtu yote anapouzungumza upendo lazima ajue ndani yake kwamba anazungumzia uhai. Leo ukimwambia mtu fulani unampenda, ujue unamwambia kwamba niko tayari kukupatia uhai wangu. Yeye akikwambia kwamba ndugu yangu nakupenda, au mume wangu nakupenda, au mpenzi wangu nakupenda, ujue anazungumzia habari ya kukupatia uhai wake. Kitu chochote kile ambacho ni nje ya kumpatia mwenzio uhai wako akae nao yeye wakati uko hai, ikiwa ni kinyume na hivyo, tafsiri yake haipo tena kwenye upendo. Na ndio maana nguvu ya upendo ina tabia zake. Ndani ya upendo kuna kuheshimiana, ndani ya upendo kuna kuvumiliana, ndani ya upendo kuna kujitoa sadaka. Huyu ambaye unampenda anapaswa kuwa namba moja, wewe ambaye unampenda uwe namba mbili. Lakini ndani ya upendo kuna jambo ambalo ni muhimu sana kwenye elementi zake, hasa unapojidhihirisha, sehemu ambayo inakufanya sehemu ya udhaifu wa huyo mtu ambaye unasema unampenda iwe ndio sehemu yako ya kumuonyesha huo upendo. Yaani kama mwenzio ni dhaifu.
Ishi, furaha, furaha.